Mheshimiwa, nafasi ya haya. 2 minutes, mheshimiwa.
Asante sana Mr. Speaker kwa kunipa hii nafasi katika hili bunge. Kwa majina ni John aka Wajackoyah, nikiwa hapa katika bunge wazi la Changamwe. Mr. Speaker, nataka kwenda kuongelea mada ambayo iko wazi kabisa na mada ambayo hata saizi inagusa sana, imehit sana katika vyombo vya habari Mr. Speaker, ambayo ni Mheshimiwa Kalonzo Musyoka amejitangaza rasmi kama mpinzani katika serikali ya nchi ya Kenya. Je, ni kwa kujinufaisha ama kuinua jina lake ama ni kwa ajili ya mataifa, ni kwa ajili ya wananchi wa Kenya? Mr. Speaker, hiyo ni jambo ambalo liko wazi kabisa ya kuwa Dr. Stephen Kalonzo wa Musyoka saa hizi ndiye kiongozi ambaye tunamtambua anayeweza kukosoa serikali ya Dr. William Samoei Ruto, Mr. Speaker. Kwa sababu gani? Ambayo tulikuwa tunamtarajia kuwa anaenda kukosoa serikali, yeye na kikundi yake ama na chama yake ya ODM aliweza kujitoa na kujifix katika serikali ambayo inaendelea kuongoza katika hii nchi, Mr. Speaker. Na tukiendelea Mr. Speaker, ukweli ni kuwa kulingana na vyenye hii serikali inavyoendelea kutendea mwananchi kazi, kusema tu la ukweli, haiwezi kukaa bila mtu wa kuikosoa. Inahitaji mtu wa kuikosoa na si mtu wa maandamano tu. Inataka mtu msomi kama Dr. Stephen Kalonzo wa Musyoka ambaye saa hizi ndiye ambaye ndiye kama mpinzani katika hii serikali. Na nikiendelea Mr. Speaker, ukweli ni kuwa Stephen Kalonzo Musyoka atasalia kuwa upinzani tu, hiyo hapana. Pia 2027 ndiye ambaye ataenda kuwania kiti cha urais akishindana na William Samoei Ruto, kwa sababu hakuna mtu mwingine mwenye msukumo kama Kalonzo wa Musyoka, Mr. Speaker. So watu waache kuulizana ati ni nani anayeweza kwenda kule, ni nani atakaye negotiate ati na Ruto, ni nani atakaye kuwa upinzani wa Ruto. Hakuna mwingine ila ni Kalonzo wa Musyoka. Ole wenu mnaosema kina Junet Mohamed, tunawakosoa na tunawaambia ya kuwa nyinyi na chama yenu na kiongozi wenu already mshaingia katika serikali. Tulieni katika serikali, mkule matunda kwa serikali. So hiyo inawatosha, ridhikeni na hiyo mambo ya kufuatafuata Kalonzo na maneno ati nini ama ati ataweza ama ati atulize boli. Hakuna kitu kama hiyo. Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, endelea na mstari huo huo. Kinyanga, hatua ni hiyo hiyo. Mr. Speaker, nikiomba kugusia tu kidogo mahali pengine ambapo nimeona Mr. Speaker. Ndio nikimalizia ni kuwa jana tunamwombea kiongozi wa upinzani, aliyekuwa kiongozi wa upinzani Raila Amolo Odinga katika msafara wa kiti cha AU. Ila Mr. Speaker, jana kuna mahali nimeona baba anaenda kutengwa, ni kutengwa, anatengwa kama venye president anaendelea kutenga hizi budget zake ama hizi miradi zake ama ni vipi? Kwa sababu nimeona hiyo ikiwa jana nimeona kule akiwa mahali walienda, alikuwa anatarajia kupewa nafasi kuomba kura katika wale mapresident ambao walikuwa wameenda nchini China, Beijing China kule. Na tukaona ile nafasi imefungiwa nje. Raila Amolo Odinga ile nafasi alifungiwa nje, hakuweza kuipata kuomba kura kwa mapresident wa Afrika ambao walikuwa wameenda pale. Asante Mr. Speaker.
Haya. Order, order mheshimiwa.
Ndugu yangu Mr. Kombo, asante. Na I think wabunge wamemsikia na lazima tutii.
Mimi nikiingia hiyo mada direct niseme kwamba katika mambo ya uongozi ama upinzani, Junet Mohamed ni sawa na omena, ni mtu mdogo sana. Kwa sababu gani? Junet Mohamed yeye mwenyewe amesema yeye ni ng'ombe wa ODM. Sasa wananchi wa Kenya sioni kama ataongezwa na ng'ombe, hiyo haiwezekani. So mimi naunga mkono 100% Dr. Stephen Kalonzo Musyoka kusimamia maslahi ya Wakenya akiwa upinzani katika taifa la Kenya. Kwa hiyo miezi mwaka kadhaa zimebaki. Kwa sababu gani? Kisheria tunajua tutakuwa ndani ya bunge tuko na minority na kuna majority, lakini wabunge wa Kenya sasa, either wewe kwa Azimio ama wewe wa UDA, wale wengi wako pale wamepeleka na maslahi ya tumbo zao, si kwa sababu ya wananchi. Kwa mfano, walipitisha katika financial bill ya 2024 2025, na wakati sasa wananchi wamesema hii hatutaki, walipitisha kwa fujo kutumia pesa ya wananchi. The same same MPs. Wakati sasa Ruto amesema hii kitu wananchi wamekataa, msilazimisha, yeye mwenyewe amesema siwezi kusaini, walimpigia makofi. Inamaanisha wabunge wa Kenya sasa hawana hikma, hawana ufahamu, hawezi kuwa hata wameshinda kuleta bill, wataongeza upinzani kweli? So kwa hivyo lazima tujue kama sisi wa Kenya, wacha tuweke Mungu mbele na tumwombee Dr. Stephen Kalonzo Musyoka awe aangalie mambo ya hiyo serikali, na vile ametuambia atatengeneza shadow cabinet, na kama unaweza kupambana hiyo shadow cabinet, forward your name regardless where you come from, either uwe kabila gani, dini gani, haijalishi, provided wewe ni Mkenya na una uwezo ya kuangalia mambo ya hiyo serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu serikali lazima iwe na opposition. Serikali haiwezi kuwa na bila opposition, lakini kisheria tunajua wabunge ndio minority, ndio wangefaa kuangalia. Na vile nimesema mwanzo, wabunge wa Kenya kufikia sasa hawaaminiki. Wale ni sawa na burukenge, hawana hikma yoyote ya kuongoza Wakenya. Tangu financial bill imetupwa, mimi sina imani na wabunge wa Kenya, si wa Kenya Kwanza ama wala si wa Azimio, wote wanafanana. Tofauti yao ni moja tu, mwingine anakaribiana na Raila, mwingine anakaribiana na Kalonzo, mwingine anakaribiana na Ruto. Hiyo ndio tofauti. But kuangalia mbele, wananchi, saa hii tumuunge Kalonzo Musyoka mkono, yeye ndio upinzani. Na katika ile bunge la wananchi hapa Changamwe, mimi nimefurahi sana. Naona kila siku mada inaletwa hapa ni Kalonzo, ni Kalonzo, ni Kalonzo. Hiyo inamaanisha nini? Yeye ndio rais wa sita wa Kenya. Na mimi nina uhakika kumchagua Kalonzo 2027, my friend, kama mtafanya hivyo vile sasa mliamua, mimi nimeona tayari macho ya watu tayari. Sasa ukiangalia madaktari wako tayari kugoma, walimu wako tayari kugoma, tayari washagoma, sijui sasa wameambiwa wamewekewa pesa, sijui wamewekewa pesa ama wametengwa pia. Mnajua siku hizi kuna kutengwa pia. So kwa hivyo mimi naomba bunge la Changamwe, nyinyi msio na wasiwasi. Uongozi wa Kalonzo Musyoka itakuwa inafaidisha Wakenya wote, sio chama ya Wiper. So Wiper oye! Wiper oye! Kwa hivyo mimi nawaambia wale ambayo hapa wanapiga makofi kidogo kidogo haieleweki. Kama unapinga hapa kiongozi wa upinzani ambaye ni Kalonzo Musyoka, jaribu kutafuta bunge yako ndio uone kama utapata mbunge. Asante, Mungu awabariki.
Nafikiri mheshimiwa amechangia.